Lakini hifadhi hii inajulikana kwa kuwa na vivutio vingi sana na ni hifadhi ya kipekee ukilinganisha na hifadhi zingine tunazozifahamu. Utalii wetu mkubwa sana, vitu vyetu chetu kikubwa ni maua ya asili. Na uoto wa maua haya ya asili na adimu huwa yanatokea kila mwaka kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4. Na uoto huu hutengeneza zulia zuri la kupendeza, maana ya kwamba ni mandhari nzuri ya kupigia picha, lakini kutazama pia inapendeza, kutengeneza zulia lenye rangi nyingi nyingi ya uoto. Lakini pia hifadhi hii mandhari yake ni ya milima na mabonde. Kwa hiyo pia ni moja kivutio cha hifadhi hii, kwa maana unaweza ukafanya matembezi kwenye vilima hivyo na ukaona vivutio vingine mbalimbali. Lakini hifadhi hii pia ni moja ya eneo yenye vyanzo vingi vya maji, na vyanzo hivyo hupelekea kuwa na maporomoko ya maji, lakini pia aina nyingine ya maji ya vivutio vya maji kama vile mabwawa, kuna ziwa la Kreta, lakini pia kuna mito mbalimbali ambayo hupelekea kutengeneza maporomoko ya maji. Hifadhi hii pia ina viumbe mbalimbali. Kuna wanyama, pundamilia, kuna swala, kuna tohe, kuna ndege, kuna vipepeo. Kwa hiyo Kitulo inajulikana kwa kuwa na maua ya asili na ina aina 45 ya maua tu peke yake, ukiacha mimea, ina aina 450 ya mimea. Lakini kwa upande wa maua kuna aina 45 za maua. Lakini kwenye aina hiyo ya maua kuna maua adimu yaitwayo orchid kwa Kiingereza, lakini tunaita kwa majina ya asili chikanda, yanayopatikana hifadhi ya taifa Kitulo tu, ama nyanda za juu kusini ama kusini mwa Afrika na kuendelea. Maua haya yanatengeneza zulia la kipekee kabisa na rangi za tofauti yanapotoka. Lakini pia ni mimea ambayo iko hatarini kupotea kwenye uso wa dunia. Kwa moja ya sehemu ambayo inapatikana kiurahisi na kwa wingi ni hapa kwenye hifadhi ya taifa Kitulo. Kwa hiko ni moja ya kitu ambacho kifanya watu watoke sehemu mbalimbali kuja kuyaona hayo maua, kwa sababu moja ya sehemu pekee ambayo imebaki inayohifadhi maua hayo ni Kitulo. Kwa hiyo maua haya ya orchid yako aina nyingi za orchid duniani, na orchid zinazopatikana kwenye hifadhi hii ni orchid zinazopatikana kwenye nchi kavu, kwa maana ya terrestrial orchid. Kwa hiyo serikali imefanya juhudi ya kuhifadhi mimea hii ili iweze kuonekana sasa hivi na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na wakati tunahifadhi, basi yanavyotoka kila mwaka kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4, tunakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali wafike, wayaone, wapige picha, wasikie harufu yake. Mengine yana harufu nzuri sana, mengine yanapendeza kuangalia, yanapendeza kupiga picha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mfike kwenye hifadhi yetu hii ya kipekee kabisa. Tunaisema ni hifadhi ya kipekee kwa sababu ni hifadhi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kufanya uhifadhi kwenye maua haya ya asili pamoja na vyanzo vya maji na vivutio vingine vinavyopatikana ndani ya hifadhi. Kisha unaingia Makete, ni kilomita 60 kutoka Makete mjini. Lakini pia unaweza ukapitia upande wa Mbeya, kwa maana kwamba kama umepita hiyo barabara ya Makambako kwenda Tunduma, unaweza kukatiza Chimala, ni kilomita 23 kutoka kwenye kibao chetu pale Chimala. Lakini pia unaweza kupita kwenye barabara ya eneo linaloitwa Mfumbi au njia panda ya Makete, ni kilomita 34 kutoka hapo kwenye njia panda kufika kwenye geti la hifadhi. Lakini kama umefika basi Mbeya mjini au umeshuka na ndege kwenye uwanja wa kimataifa wa Songwe, unaweza ukapita njia ya kutokea Mbeya, kwa maana ukafika Mbeya mjini, ukaenda kama unaelekea Tukuyu au Kyela. Kama hujafika Tukuyu mjini, kuna eneo linaloitwa Isyonje. Basi utafika, kuna barabara ya kupandisha kama unaenda Makete, utakutana na vibao vya kuingia kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo. Kwa hifadhi ya taifa ya Kitulo inafikia kiurahisi kabisa kutoka kwenye miji hiyo mikuu ya Mbeya na Njombe.